Nataka nikuonyeshe hatua za ushindi. Steps to your victory, hatua zako za ushindi. Nitatumia andiko moja katika ili somo, so utakapolifungua usiliweke mbali. Nitatumia sana Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 14, lakini tuanzie mahala kwanza. Ukifanya makosa ukaichukua Biblia kama kitabu cha hadithi, umepoteza. Yaani katika usomaji wako wa Biblia, mtazamo utakao kusaidia, mtazamo utakao kujenga, siku zote ione Biblia ni kitabu cha mfano. Hii ndiyo njia ambayo itakuwezesha wewe kutoka katika hali ulio nayo. Wengi ambao tunalia, Bwana sema na mimi, Bwana zungumza nami, ni kwa sababu haujafika kiwango cha kuona Biblia kama kitabu chako cha mfano. Hiki ndio kinachokuponza. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 11. Andiko hili lilibadili mtazamo wangu kwa maandiko. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Paulo anatuonyesha kwamba tunachoona katika Biblia, walichopitia, walichofanya, walichopata, anasema ilifanyika kama mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Ni mifano, ni maonyo, usifanye hiki. Unaona huyu alifanya hiki akapata hiki, usipite hapa. Huyu alipita hapa akapata hiki. Ndio maana ya Biblia. Ichukue Biblia kama ramani yako. It's your compass. Ichukue kama mfano. Unachokiona mle ndani usikione kama ni hadithi kuhusu mtu, ni mfano ambao Mungu anakupa ili ukaweze kutoka. Na nitatumia Gideoni na andiko ndogo tu kukuonyesha jinsi gani Mungu anaweza akakupa ushindi kutoka kwa mtu wa kawaida sana, kutoka kwa hali ambayo unaweza kuwa umezama ndani ngumu sana, kutoka kwa kitu fulani ambacho kinakutafuna. Mungu amemtumia Gideoni kama mfano, amemfanya kama ramani. Nimesoma ili andiko miaka mingi, nilikuwa sijui hiki, lakini baada fulani Mungu akanifungua macho na nikaanza kuiona. Biblia haitaki uishi tu maisha yako kwa kubahatisha. Mungu anataka uache alama katika maisha yako. He wants you to leave a mark. Mungu hataki uishi tu maisha haya na isemekane kulikuwa na mtu aliitwa hivi akafa, alikuwa na miaka hii na ndio hiyo ndio historia yake. Hapana. Mungu anatafuta uache alama. Na hata kama imeshindikana ramani ya maisha, una uwezo wa kufuata ramani ya Biblia. Hata kama kwa vitu vingine ulikwama, una uwezo wa kufuata hatua za Biblia na uache alama katika maisha yako. Ndio sababu Yesu hakupoteza maneno. Yesu alisema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Yesu anatoa, yani anaongea kwa ujasiri sana, na anakuita wewe na mimi, anasema nyinyi ni chumvi ya dunia. Na chumvi ina kazi mbili tu. So unatakana uchukue mfano wako pale, kwa familia uliozaliwa ndani, kwa jamii uliozaliwa ndani, kwa kijiji, mahali unapoishi, taifa unalokaa. Biblia haikuoni kama Pamela, Biblia haikuoni kama Peter au Andrew. Biblia inakuona kama chumvi ya dunia. Chumvi na mambo mawili tu ndugu yangu. Chumvi, kitu cha kwanza ni kuongeza ladha, ni kuweka ladha kwa kitu. Yaani kitu ambacho hakina ladha kabisa, maana ya chumvi ni kubadilisha ladha yake. Maana yake ni kwamba wewe ni mtu ambaye ukiingia kwa kampuni ya mtu lazima ubadilishe hali yake. Wewe ni mtu ambaye ukiingia kwa maisha ya mtu kama mama, maisha ya huyo mtu lazima yabadilishe kuwa bora. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake ni kwamba wewe kama kaka ukikutana na dada fulani na uingie katika maisha yake, maisha yake yamebadilika. Kwa sababu yako katika familia fulani, Maisha na viwango vya hii familia vimebadilika. Kwa sababu gani? Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Kazi yake ni kuongeza ladha. Ukiingia katika kanisa fulani au katika huduma fulani, itakuwa kitu cha ajabu sana uondoke pale hiyo huduma ikiwa kama ilivyo. Umepoteza nafasi yako. Anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Maanake kupitia kwako kuna vitu fulani vitabadilika, kuna muonekano fulani utabadilika, kuna utendaji fulani utabadilika. Hapo ujue ya kwamba unatimiza kusudi lako, unaacha alama. And then chumvi inatunza, inahifadhi, it preserves. Wala ambao wanafanya biashara mwaloni, ukitaka kusafirisha samaki fulani kupeleka Kongo, zinawekwa kwenye chumvi, maanake zisiharibike. Kwanza umeiweka ndani, inazidi barafu, itaitunza. Hakuna kitu kinachoweza kuoza kikiwa na chumvi. So lengo la Kristo ni kwamba hakuna kinachotakikana kwa na uhifadhi hatima. Wewe ni mtu ambaye unatakana uhifadhi maono. Mtu akija kwako akiwa na maono yanakaa kawaida, uyabadili. So kwa kukutana nawe maono yake yamepanda. Wewe ni wa kuhifadhi, sio mtu ambaye unatakikana hatima ziharibike katika maisha yake. Nilikutana na mtumishi mmoja, Bishop Olutayo, ambaye ndiye aliyenilea katika wokovu nikianza. Na yule bwana akiongea nasi alisema kitu ambacho sijawahi kiacha mpaka leo. Alisema usiwahi ruhusu hatima kuharibika mkononi mwako. Kama una cha kufanya, fanya uiokoe. So usiwahi acha kesi ije mkononi mwako alafu mtu anyongwe kupitia mikono yako. Fanya unachoweza kufanya kumuokoa. Usiwahi acha mtu akuje kwa mikono yako na akaweze kuharibikiwa. No. Kwa sababu gani? Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Na hapa Yesu anasema iwapo chumvi itapoteza ladha yake, haina faida. You see, unaona mahali pa kudharauliwa? Unaona mahali ambapo unapuuzwa? Ni kwa sababu wewe ni chumvi iliyopoteza ladha. Ni chumvi ambaye imepoteza maana yake. Unaenda mahali unapaacha pakiwa babaya zaidi. Unakutana na watu unawaacha wameharibika zaidi. Sasa kwa njia kama hiyo umepoteza ladha yako, na kwa sababu hiyo mbingu haina maana kwako. Now, ili uache alama Mungu, na ndio na sababu nataka kumtumia Gideoni. Ni mtu ambaye amezaliwa maisha ya kawaida. Biblia inaonyesha Gideoni amezaliwa maisha ya umaskini. Anasema familia yangu ni ndogo na jamii yangu ni ndogo na mimi ndio mdogo zaidi. Gideoni amezaliwa maisha ambayo ni ya kujificha, maisha ya mateso, lakini mwisho wa siku hajafa hivyo. Sasa mtu mmoja alisema ya kwamba kuzaliwa maskini sio makosa yako, lakini wewe kufa maskini hayo ni makosa yako. Kuzaliwa umeshindwa maisha ya kupigiga, umepigwa sana katika maisha, hayo sio makosa yako, kwa sababu huwezi ukaamua wazazi wako. Lakini kufika mahala hivyo ndio unavyomaliza safari yako, inamaanisha kuna matatizo, kuna hatua ambazo unaweza zifuata, haijalishi umri. Nisikilize, usije ukajitoa kwenye hili darasa kwa sababu ya umri. Abrahamu alianza safari yake na miaka 70 na akaacha alama. So usije ukajitoa kwa umri, hii sasa ni ya vijana, hii sio ya vijana hii. Abrahamu alianza safari yake, anaishi kwa nyumba ya baba yake, ana mke, hana mtoto, hana kitu, miaka 70. Na ndani ya miaka michache sana Abrahamu ameacha alama. So kuna uwezekano utoke katika tope uliloingia ndani. Kuna uwezekano utoke katika aibu uliyoingia ndani. Kuna uwezekano utoke katika shimo uliloingia ndani. Na leo hii unatoka katika jina la Yesu Kristo. Na nataka nichukue ramani kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 14. Andiko hili linanipa vipengele vitano. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 14. Vipengele vitano vimo ndani. Mifano ya kudumu. Nini cha kufanya nikiwa mahala ama katika hali hii? Nifanyeje? Ukitaka kuielewa anzia juu. Hawa ni wana wa Israeli wamemkosea Mungu. And then Mungu ameachilia Wamidiani kuwatesa. Hawawezi wakawa na kitu. Unaongea kuhusu uonevu, wameonewa sana. Unaongea kuhusu kuteswa, wameteswa mno. Unaongea kuhusu uharibifu, wanaharibikiwa sana. Lakini katikati ya hilo tope Mungu anamsukia Gideon. Anamtoa ndani mpaka jamaa anakuwa shujaa. Anamtoa ndani, jamaa amebadilisha mtazamo wa watu kuhusu Israeli.
Ni nini alichofanya? Ni hatua zipi? Zote ziko hapa. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni. Sisahau hilo. Biblia inasema uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, malaika wa Bwana ameenda ameketi chini. Kuna kitu hapa. Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano. Hakuwa anaimba, hakuwa anaomba, hakuwa anafanya kitu kingine, anapepeta ngano. Akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Hapa kuna neno ametoa, lakini ukiangalia habari njema, alikuwa anapepeta ngano akiwa ni Biblia inasema alikuwa anaichanganya na divai. Anapepeta ngano katika shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Amejificha. Hapa kuna kitu hapa. Gideoni amejificha ndani ya pango fulani. Tuendelee. Malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Malaika amemtokea akamwambia, Bwana yu pamoja naye. Gideoni akamwambia, e bwanangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Endelea. Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Na sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Malizia. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Ni uwezo upi? Nitakuonyesha hapo. Alipoongea tu yale maneno, Bwana akamwambia, kumbe unajua hizi zote. Kumbe unaelewa ya kwamba mimi ndio niliwatoa Misri. Kumbe unatambua ya kwamba nina uwezo wa kuwaokoa. Sihitaji kukuambia neno lingine. Nenda na huo uwezo. Unaona hili? Anasema nenda na uwezo. Ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? So you see, maneno machache mno yamebadilisha mtu ambaye amejificha kwenye jiwe, amejificha kwenye mamba. Nataka nikupe vitu vitano kwa ili andiko na twende nyumbani. Atakapokuuliza pastor, tulijifunza nini? Mlijifunza nini kwa ibada? Mwambie tulijifunza Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 14. Nimepata ramani yangu. Kuna vitu ambavyo Gideoni alikuwa navyo vilivyofanya Mungu kumtumia, vilivyofanya Mungu kumshika mkono na akatoka, vilivyofanya Mungu kuhusika na mateso yake, vilivyofanya Mungu kugeuza aibu yake ikawa ni utukufu. Cha kwanza kabisa, number 1, chenye Mungu anataka hapa, kitu cha kwanza ndugu yangu, Mungu anamtafuta mtu. God is looking for a man. Mungu anamtafuta mtu. Mungu anataka mtu wa kutumia. Nitakuonyesha tu, usiwe na shida hapa. Mungu anamtafuta mtu ambaye anaweza mtumia. Mungu anatafuta binti. Machoni pa Mungu hakuna jinsia, hakuna wa kike au wa kiume. So ukiona Biblia ikisema God is looking for a man, weka woman. Ana uwezo wa kukutumia na wewe. Mungu anatafuta mtu. Angalia uone safari ya huyu ndugu. Angalia uone safari ya Gideoni. Utaiona Mungu anatafuta mtu. Malaika ametoka mbinguni, anatembea, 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 amekaa kwenye jiwe. Kuna watu, lakini Mungu anatafuta mtu. Alipita wanaume wengi sana, alipita wamama wengi sana, lakini kuna mtu ambaye alikuwa na cheki hajapata, na bahati nzuri akampata ni Gideoni. Na kuombea wakati hii Mungu akupate katika jina la Yesu. Kampata Gideoni. Ingawaje anaonekana kwa hali ya nje kupigika, lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Nitakueleza huyu ni mtu gani na nitakueleza inalinganaje na wewe. Mambo ya Nyakati sura ya pili na mstari wa 9, sura ya 16 na mstari wa 9. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Mungu anatafuta mtu, macho yake yanapita pita.
Yanapita pita yakampata Gideoni. Ni nini ambacho Gideoni alikuwa nacho ambacho kilimvutia Mungu ili abadilishe hali yake? Ni mtu gani huyu ambaye Mungu anatafuta? Nitakupa vitu vitatu. Cha kwanza, haijalishi unapitia nini, Mungu anatafuta mtu mwenye mzigo. Ndani ya moyo wako una mzigo. Mungu anatafuta siku zote mtu ambaye ana mzigo, ambaye ana mzigo utakaofanyika suluhu kwa kitu. Sio tu swala la kuomba, sio tu swala la kuabudu. Una mzigo upi ndani ya moyo wako? Lazima kuwe na mzigo ndani yako ya kwamba Mungu ukinibariki nitabadili familia yangu. Huo ndio mzigo Mungu anatafuta. Lazima kuwe na mzigo ndani yako ya kwamba Mungu ukiniwezesha kitu fulani nitakitatua, ambacho ni kitu ambacho wengi watafaidika. Ndio kitu ambacho Mungu anatafuta hapa. Gideoni alipokuwa ndani ya pango, nisikilize mtu wa Mungu, hakuwa tu pale mwenyewe, alikuwa na vitu ndani. Ana mzigo ya kwamba hivi kutawahi tokea kitu hawa Midioni wakomeshwe? Hivi kutawahi tokea siku Mungu atumie mtu yoyote hao watu matendo yao dhidi yetu yakaweze kuadhibiwa? Alikuwa na mzigo ndani yake. Anasaga ngano, lakini sio tu kusaga ngano, mzigo wake unamsukuma mpaka analia. Nyimbo zake zilisababishwa na mzigo wake. Mungu hatafuti washirika, Mungu hatafuti watu, Mungu anatafuta mtu mwenye mzigo. Una mzigo wowote katika moyo wako? Mungu hafadhili sura za watu, Mungu anafadhili mizigo ya watu. Ni mzigo wako ndio Mungu atafadhili. Wachungaji ni wengi, lakini una mzigo upi kwa ajili ya kanisa la Kristo? Watumishi ni wengi, lakini una mzigo gani kwa ajili ya nyumba ya Mungu? Mungu hatafuti tu kila mtu anayefanya chochote, brother. Utaishi kanisani na ukae na ukae, mwisho wa siku unyakuliwe, hakuna chochote. Mungu anatafuta mzigo. Una uwezo wa kuwa na mzigo kwa ajili ya chochote. Una uwezo wa kuwa na mzigo hata kama ni mzigo tu wa kutoa suluhu kwa watu fulani. Wengi wanasoma ni wanafunzi, lakini sikiliza, mwanafunzi ambaye Mungu atasimama na wewe ni mwanafunzi unayesoma na una mzigo. Ukinipa nafasi hii Baba, hiki ndio nitakachofanya ili huyu na yule wasije wakabaki kama walivyo. Umepata ubia na Mungu. Wengi wanaishi kama tunavyoishi mpendwa, tunaamka tunaenda kwenye shughuli zetu. Kilichovutia Mungu, angalia malaika wa Mungu ametoka mbinguni, ametembea mpaka amekaa kwenye jiwe, anatafuta nini? Alikuwa anatafuta mtu aliye na mzigo. Unaweza kuwa na mzigo wote. Mtoto ambaye Mungu atabariki ni yule atatoka nyumbani aseme, mama niombee, naenda mjini. Nitakapofika mjini nitahakikisha hautakufa bila umeme, hautakufa bila makazi, na mama hautakufa bila gari. Yule ndio mtoto ambaye akiingia amekutana na bahati moja kwa moja. Lakini pasipo na mzigo ndani yako, kaka nisikilize, utaishi kama kawaida. Angalia hilo andiko vizuri, liangalie vizuri, Amuzi sura ya 6 mstari wa, liangalie vizuri. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 pale. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Malaika wa Mungu anatafuta kitu. Na nini anachotafuta? Hebu nisongee mbele kidogo nikuonyeshe. Na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Ninajuaje alikuwa na mzigo? Angalia maswali yake. Alipoambiwa Mungu yupo pamoja na akasema atakuwaje na sisi? Mbona mmetuacha Wamidiani wanatutesa? Mbona mmetuacha wanachukua vitu zetu? Mzigo ulikuwa ndani yake ya kwamba Mungu, siku ambaye nitakutana na Mungu nitamwambia nitie mafuta nikomeshe hiki kitu. You see, sio tu mfanyabiashara. Mungu anatafuta mfanyabiashara ambaye una mzigo. Kuna kitu ambacho unalenga kubadilisha. Kuna kitu ambacho unalenga kutatua. Kuna kitu ambacho ndani ya moyo wako unalenga kukitimiza katika maono yako ambacho ni faida ya jamii. Mungu anatafuta mtu ambaye ana mzigo. Angalia kitabu cha Ezekieli, nikuonyeshe mfano mzuri hapa. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30.
God is looking for a man with a burden. Unaweza jenga mzigo wa kusuluhisha jambo, unaweza jenga mzigo wa kutatua kitu, unaweza jenga mzigo wa kutimiza kitu fulani ambacho kitafaidi na wengine. Angalia hili, Biblia inasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Mungu alikuwa anatafuta mtu, sio watu. Watu wapo wataingia katika ufalme, lakini ili akutoe katika mavumbi, anasema natafuta mtu. Ni nani atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi? Huyu mtu ana mzigo kwa ajili ya taifa lake, ana mzigo kwa ajili ya watu wake. Mungu, unaweza fanya kitu hapa. Lazima kuwe na swali ndani yako. Mungu, unaweza nitumia kipatikane kitu hapa. Look, katika utoto wangu nikikua, nilichukia sana ujinga uliokuwa katika mwili wa Kristo. Ndio sababu unaona mara kwa mara injili yangu napenda sana kukuambia usitegemee watu. Nilichukia sana ujinga uliokuwa katika mwili wa Kristo. Yaani hata kuja kufika mahala nilipokuwa na sali, jinsi nilivyokuwa naona watu shirika wanatumikishwa, sikupenda. Nilitamani sana kama Mungu unaweza nifunulia neno lako, nikawaonyesha watu wako ukweli, wakajisimamia wenyewe. Kwa sababu kwa nini watu watumikishwe hivi, wadanganywe mchana kweupe? Kwa nini watu wadanganywe kweupe? Nishawahi enda kwa mkutano, ilibidi nitoke. Nimeingia katika mkutano nitoke, sitaki kutaja mtumishi kwa sababu unamfahamu sana. Ameingia katika ibada, nimesikia wakiongea na mtumishi, akasema ya kwamba bwana tunahitaji hela. Akauliza ngapi? Wewe nitajie tu ni ngapi? Wakamtajia, akasema zikatoka zaidi, akasema za juu ni za kwako. Na amesimama kwa madhabahu na anasema ghafla nimeona upako mweupe umekuja kwenye mkono wangu. Wa kwanza kushika mkono huu alete milioni 5. Lakini naona washirika wanakimbia kabisa, wanakuja kushika mkono. Wa pili, Mungu ana rehema kidogo, ameshusha milioni 2. Nikaona wanakimbia. Akashuka mpaka 100. Akashuka, alipofika 50 hawakusimama, akasema wote mliobaki mmelaaniwa. Akatoka anacheka, amefurahi, wametimiza malengo yao. Wana wa Mungu wanaenda nyumbani, wamepigika. Yaani wametapeliwa vizuri mchana. Na nikajenga mzigo ya kwamba Mungu unaweza nisaidia kwa vyovyote, watu utakao nipate tu. Na Mungu akaitikia. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu. Acha tu kusali. Acha tu kusema namtafuta Mungu. Una mzigo gani kuhusu familia yako? Una mzigo gani kuhusu jamii yako? Una mzigo gani kuhusu taifa lako? Look, kiwango cha mzigo wako ndio kiwango cha neema yako. Una mzigo upi? Hili swala sio swala tu la mimi ni mrokole. No. Mungu anaenda kulingana na mzigo wako. Mwanafunzi utakayetoka chuoni na una makaratasi na usipate kazi, haukuwa na mzigo. You had no burden at all. Uliingia darasani na mzigo wako ulikuwa ni upate kazi, uvae na unywe. Mungu akasema nenda mwenyewe. Lakini yule ambaye ameingia na mzigo, kuanzia siku ya kwanza Mungu anahakikisha ada yake ipo. Mungu anahakikisha watu wa kumsaidia wapo, walimu wa kumshika mkono wapo. Mungu anatafuta mzigo. Gideon, malaika ametoka mbinguni anamtafuta. Kwa sababu gani? Gideon ana mzigo ya kwamba nini kinaweza fanyika ili Wamidiani wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Mungu akasema nitakufadhili. I will do something for you. Nenda nyumbani leo hii, toka tu kwa Ukristo wa kuja ibadani na kurudi nyumbani, Ukristo wa kutoa sadaka na kwenda nyumbani, kuimba na kurudi nyumbani. Jenga Ukristo ambayo una mzigo wa kutatua kitu, una mzigo wa kutaka kufanya kitu katika maisha yako haya, haijalishi mahala ulipo. Una mzigo wa kutaka kutimiza jambo, na hicho ndio Mungu atakiangalia ili akaweze kukibadili. Ulimuona Yesu alikuwa na mzigo. Biblia inasema alipowaona. Angalia Yesu anatoa wapi jibu lake. Biblia inasema alipoona watu akawaona kama kondoo wasiye na mchungaji. Mzigo wake ukawa, goodness, mbona wanatembea hakuna mtu wa kuwaelekeza? Mbona hakuna mtu anaweza waambia hapo kuna shimo? Ay, my God, nisaidie. Akiwa kwa mwili kama mwanadamu, Mungu akaona mzigo wake. Ndio sababu Biblia inasema alimpa Roho Mtakatifu bila kikomo.
Kwa sababu ameona mzigo ndani yake. Una uwezo wa kujenga mzigo katika uimbaji. Nataka nifikishe nyimbo zangu mahala fulani. Unachukia kitu fulani na unataka uwe suluhu. Mungu anatafuta mtu. Na ni mtu gani huyu? Mungu anatafuta mtu ambaye ana mzigo. Ni mzigo. Namba 2. Angalia kitu kuhusu Gideon kinachomuinua hapa. Ni lazima uwe na mahali pasiri kwa ajili ili Mungu apatumie. Uwe na mahali pako pasiri. You must have your secret place. Hauwezi ndugu yangu kuinuliwa na Mungu usipojenga mahali pako pasiri. Nitakufafanulia. Hauwezi ukabadili viwango vyako na huyu Mungu usipokuwa na mahali pako pasiri. Nisikilize. Alipomtafuta Gideoni pasta, hakumpata sokoni, hakumpata njiani, alimpata pangoni. Gideoni alikuwa ndani ya pango. Watu wa Mungu hawatengenezwangi wazi wazi. Watu wa Mungu wanatengenezwa kwenye siri, alafu wanadhihirishwa wazi wazi. God's men are not made in the public. They are made in the private and they are manifested in the public. Unataka huyu Mungu abadili maisha yako, anza kujenga mahali pako pasiri. Mahali pasiri inamaanisha nini, pastor? Lazima uwe na chumba chako cha maombi, number 1. Lazima uwe na muda wako wa maombi. Lazima uwe na siku zako za kuomba na kufunga binafsi, personal. Nitarudia tena, mahali pasiri ni wapi, pastor? Lazima uwe kwenye nyumba yako, una chumba chako au una mahala pako pa maombi, sio tu kwa jina bali kwa matumizi. Una mahala pako pa maombi. Lazima watoto wafike mahala waseme hicho ni kiti cha dadii, anaombeanga pale. Lazima watoto wafike mahala wajue ya kwamba hiki ni chumba cha mamii cha maombi. Namba 2, lazima uwe na muda wako. You have your time ambayo unaamshwa nayo, ambayo unaitunza. Hapa ndio mahala pako pasiri ambapo hatima zinatengenezwa, ambapo mafuta yanaachiliwa, ambapo wito unatengenezwa, ambapo vita vinashindwa. Lazima namba 3, uwe na siku zako za kuomba na kufunga. Una siku zako kwa wiki, kwa mwezi au kwa mwaka. Hizi ni siku zako. Yale ndio yanaitwa madhabahu yako. Haya unayoyaona ni madhabahu ya kanisa. Yana kiwango cha kukusaidia, yanaweza pigana vita vya ujumla, lakini chenye kitapigana vita vyako binafsi ni madhabahu yako binafsi. Yale ndio yanajua unachopitia na machozi yako. Nitarudia wapendwa, haya unayeona hapa, haya ni madhabahu ya kanisa. Yakisema yakupiganie, yatapigana vita kwa ujumla. Huyu unayeona anaongea ni madhabahu ya kanisa hili. Nimewekwa hapa kama madhabahu kwa kanisa hili. Nina vitu kadhaa ambazo nitatatua kwako, lakini sikiliza, ili vita vyako binafsi vishindwe, ili mapito yako binafsi yasimamishwe, lazima uwe na sehemu yako ya siri. You know, una mahala pako pa siri, your secret place. Yale ndio madhabahu yako kaka, mahali ambapo Mungu anayatumia kufuta machozi yako binafsi, mahali ambapo Mungu anavipigana vita vyako binafsi. Angalia Gideon, alikuwa pangoni. Biblia inasema he was in the hideout, alikuwa amejificha. Wakati Waisraeli wengine wanatumikishwa, wakati Wayahudi wengine wako kila mahala wanalia wakilalamika, yeye alikuwa pangoni. No wonder malaika anamtafuta na anajua pa kumpata. Nikuulize swali, Mungu akisema akutafuta atakupata wapi? Atakupata Kirumba? Atakupata Makoroboi? Ama akupata wapi? Nisikilize mtu wa Mungu, sikiliza kwa umakini. Kitu chochote cha umuhimu hakitengenezwangi waziwazi. Kitu cha muhimu kinatengenezwa kwa siri. Sikiliza mfano nitakupa kama mitatu. Sikiliza. Ili mtoto adungwe mimba, Inafanyika kwa siri. It's in the secret place. Mimba inashikika kwa siri. Ili mtoto azalishwe, mwanamke yote akiwa na mimba hapa na anataka kuzaa, utashangaa pazia limetengenezwa hapa kwa siri. Anazalishwa kwa siri. Ili wafanye surgery au operation, hawezi wakafanya operation watu wote wanaona, wagonjwa watahama hospitali, wanaifanya kwa siri. So kitu chochote cha muhimu kinafanywa mahali pa siri. Inamaanisha usipokuwa na mahali pako pa siri ambapo unakutana na Mungu, sikiliza, hakuna cha muhimu kinachozalishwa, hakuna cha muhimu unachodungishwa, hakuna cha muhimu kinachoondolewa katika maisha yako. Anything important is done in the secret place. Ndio sababu ukiangalia katika Biblia yako, Yesu alikuwa na mahali pake pa siri ambapo alikuwa anamtafuta Mungu. Biblia inasema akaamka alfajiri. Nitakupa andiko. Akaamka alfajiri na mapema ili aende mbele za Bwana akaweze kumtafuta Mungu. Akaenda kwenye mlima akakesha huko akiomba. So you see, alikuwa na muda na alikuwa na mahala. Ndio sababu Yuda akitaka kumpata anamwambia, najua mahali wanaombea. I know his secret place. Una muda wowote wa kuwa kwa siri kweli, ama ni wa kuomba kwa matukio? Unaweza ona kwa nini maisha yako hayajabadilika. Unaweza ona ni kwa nini Mungu hajawahi kuwa na kitu serious na wewe. Do you have a secret place? Kitabu cha Zaburi 91 na mstari wa kwanza. Angalia uone kilicho katika Biblia. Zaburi 91 and then mstari wa kwanza. Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu. Ni pa kwako, lakini Mungu immediately anapamiliki, panakuwa pa kwake. Anasema aketie mahali pasiri pake, and then baada ya muda Mungu anapachukua pa aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mungu anaanza kukuchukua serious. Mungu anaanza kukufunulia vitu vya maana. Ndio sababu wanamtafuta Gideon. Alikuwa kwenye pango, na hapo ndio alikuwa anakaa, mawazo yake anayainua juu Mungu. Maswali alikuwa nayo, hakuwa anauliza sokoni. Angeuliza sokoni angekuwa malalamiko. Aliamua kuyapeleka mahala pasiri. Mungu, vipi? Mbona umetuacha? Mbona umesahau watu wako? Mbona umeacha kabisa? Wamidiani wanafanya wanavyopenda, huwezi kutupa nafasi nyingine tena. Unashangaa. Ndio sababu malaika anamtafuta Gideon. Kuna mtu malaika atamtafuta hapa katika jina la Yesu. Hauinuliwi kwa sababu ya masaa matano ulioomba. Unainuliwa kwa sababu ya nidhamu ya mahali pako pasiri ulioitunza. Hebu nirudie tena. Hauinuliwi kwa sababu ya masaa matano ulioomba. Unainuliwa kwa sababu ya nidhamu ya mahali pako pasiri, mfungo wako, siku yako ya muda wako wa maombi, na mahala pako jinsi unavyoonekana pale mara kwa mara. Hiki ndio kinachokuinua. Unainuliwa kwa sababu ya nidhamu ya mahali pako pasiri ulioitunza. Ndicho Mungu anatumia kuinua maisha yako, na ndio kilichomuinua Gideon. Kwa nini usiwe na mahala pako pasiri? Tangu Mungu aniite 95 na akanionyesha njia ya utumishi, utashangaa tangu 95 ni vigumu sana kunipata kitandani mida ya saa 9, saa 10. Ni kitu ambacho sio kawaida. Kibaya zaidi ifike saa 11 sijatoka. Ni nadra, naweza hesabu siku ambazo nilipatikana muda huo. Saa zote nina muda wangu ambao nimeutunza tangu 95. Since 95. Nikikosa kwenda pale, hata mimi mwenyewe nasikia nauliza maswali, vipi? Nilikukosea kitu? Iwe kichakani. Hata wakati nilikuwa mwanafunzi Bible School Lagos, ilibidi nitafute kiwanja cha basketball. Asubuhi na mapema niko pale, nina appointment na Jehova na nena naye, nimetunza muda huu. Hata wakati ambapo nilikuwa nimetoka mjini nimeenda kijijini, ilibidi nitafute kanisa. Natoka usiku kwa hali hatari sana, nina muda wangu na Mungu. Hauinuliwi kwa sababu ya kuomba kwa matukio, unainuliwa kwa sababu una muda wako wa siri na Mungu, una mahala pako pa siri na Mungu. Look, ukiacha mahala pako pa siri, umeacha kutengenezwa.
Ukiacha mahala pako pasiri, umeacha kuinuliwa. Yakobo ili ainuliwe alibidi awe na mahala pake pasiri. Ndicho kilichobadilisha kutoka Yakobo akaitwa Israeli. Kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 28. Jina wanalokuita watu linaweza kuwa sio jina lako kwa sababu ya kukosa mahala pako pasiri. Yakobo alibadilishwa jina kutoka Yakobo kwenda Israeli. Unajua maana ya Israeli? Taasisi, taifa, serikali. Umebadilishwa jina kutoka mtu wa kawaida unaitwa taasisi, unaitwa taifa, unaitwa serikali. Kwa nini? Jibu ndio hili hapa. Hakuna kitu kingine alifanya, hakuna siri nyingine aliyokuwa nayo. Hatuambii alijianoint, hatuambiwi alikuwa na maji matakatifu kutoka Israeli, hatuambii alikuwa na mafuta ya upaka ambayo alijiwekea. Ona alichofanya Yakobo, akakaa peke yake. Alikuwa na a secret place. Aliangalia akasema, no, nyinyi endeni, nahitaji muda wangu binafsi na Mungu. Akakaa peke yake. Angalia kilichotokea, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Pale pale mahala pake pasiri, malaika akashuka. Hawachelewangi pale, amekuja kutengeneza hatima yake. Kijana nisikilize, umekosa mahala pasiri, umebaki mtu wa matukio. Hali ikiwa nzuri umesahau Mungu, hali ikiwa nzuri umesahau maombi, hali ikiwa imekaa mbaya, mifungo mingi, kelele nyingi, ukishapata umehama. Mungu anataka uwe na mahala pako pasiri, umeitengenezea nidhamu. Uwe nacho usiwe nacho, umeitunza. Ndio upako wako, ndio neema yako, ndio kibali chako. Sababu ambayo inakufanya hauna kibali cha kwako, hauna neema ya kwako, hauna mafuta ya kwako ambayo unaweza sema haya ni mafuta yangu, ni kwa sababu hauna mahala pako pasiri pa kwako. You don't have it. Mtoto unategemea neema ya baba yako na mama yako. Mme unategemea maombi ya mke wako. Mke unategemea maombi ya mme wako. Na hii inafanya vita vyako vinadumu. Gideoni aliacha baba yake, Gideoni akaacha mama yake, akawa kwenye pango, alone with God. Yuko peke yake na Mungu. Ana maswali moyoni, ana maneno kinywani. Malaika wa Mungu akamshukia. Nenda utengeneze mahali pako pasiri. Nimesema mahali pasiri ni nini? Lazima uwe na mahala pako pa maombi. Lazima uwe na muda wako wa maombi. Jenga muda wa maombi kiasi kwamba muda huo ukifika, usingizi unakatika ghafla. Yaani ghafla unasikia ni kama kitu kimekuamsha. Ukiangalia saa, oh, thank you Jesus, ni muda wangu huu. Haya ni madhabahu yanakuita. Una siku yako ya kufunga. Ikifika unapoteza appetite. Mzigo umekuja ghafla, oh, ni siku yangu ya kuombea watoto, siku yangu ya kuombea mume wangu, ni siku yangu ya kuombea kazi zangu. And then uanze kuona chenye Mungu anafanya na wewe. Anza kuona chenye Mungu anakufanyia. Kuanzia leo mambo yatatendeka kwako katika jina la Yesu, yatakayo kuinua juu katika jina la Yesu Kristo. Namba 3, kuwa serious na mahusiano yako na Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Hivi viwili usiviache. Jenga umakini sana wa mahusiano yako na Roho wa Mungu na neno la Mungu. Cheza na hivi viwili sana. Unataka Mungu akuinue, unataka Mungu abadilishe viwango vyako, jenga ukaribu sana wa neno la Mungu na ukaribu sana wa Roho Mtakatifu. Nitakuonyesha katika Biblia. Ukiangalia Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. How I wish unaweza nitafutia pia kwa Biblia ya Kiingereza. Kuna neno aliliacha hapa na ninataka nilifafanue. Malaika wa Bwana, itafute pia kwa Biblia ya Kiingereza. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri. Acha tuone Gideoni alikuwa anafanya nini hapa. Songa kidogo. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano. Kwa makini na hilo neno ngano ndani ya shinikizo. Kwa makini na hilo neno shinikizo, ili kuficha machoni ya Wamidiani. Vitu viwili, ngano Shinikizo. Nao katika Biblia ya Kiingereza anatuonyesha alikuwa anafanya nini. Alikuwa anapepeta ngano na alikuwa anatengeneza divai. Hivi viwili katika lugha ya Biblia vina maana. Ngano ni mfano wa neno la Mungu, nitakupa andiko. Na divai ni mfano wa Roho Mtakatifu. Gideoni akiwa pangoni alikuwa ameengage, anahusisha vitu viwili. Amehusisha neno na amehusisha Roho wa Mungu. Mbingu ikashuka. Hakuna Mkristo ambaye utahusisha neno la Mungu na uhusishe Roho wa Mungu na mbingu ikutazame tu. Ni lazima mbingu itashuka kwako. Ni lazima mbingu itafanya kitu. Angalia Biblia ya Kiingereza. And there came an angel of the Lord, sat under an oak which was in Ophrah, that pertaineth unto Joash the Abiezrite, and his son Gideon threshed wheat by the wine press. Gideon alikuwa anashughulika na ngano na anashughulika na divai. Hebu tutafute katika Biblia tujue divai na ngano ni nini hapa, ili Biblia isije kawa tu story, Biblia isije kawa tu neno la kawaida. Yohana 12 mstari wa 24. Ngano na divai zina maana gani kwangu? Mungu anatakaje na mimi? Angalia Yohana 12 mstari wa 24. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Anaongea vitu viwili hapa. Kwanza anaongea Kristo asipokufa atabaki hivyo hivyo. Kristo ni nini? Neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa ni yeye. Nao pili anaongea kuhusu neno la kutamkwa. So ngano hapa ambayo Gideon anasaka, Gideon anashughulika na neno la Mungu. Acha tuangalie divai. Anamaanisha nini akiongea kuhusu divai? Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 12 hadi 13. Na kupatia haya ili ujue chenye Mungu anataka ushike. Mkononi mwako kumbatia neno na kumbatia mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Hivi viwili vitakutoa. Hivi viwili vitabadili maisha yako kwa haraka sana. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2, wakashangaa wote wakiingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Wamelewa kwa mvinyo mpya. You see, wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Nao nisikilize, wanachoongea kuhusu, wanaongea kuhusu roho. Hawa wanaongea kuhusu mvinyo wa kawaida. Petro alipokuja akasema, sikilizeni, hawa hawajalewa kwa mvinyo, hawa wamejazwa roho. Neno waliloambiwa na baba zetu Yoel ya kwamba itakuja fika siku za mwisho Bwana atamwaga roho wake. Sasa Gideoni anafanya nini hapa? Gideoni analipindua neno akihusisha Roho Mtakatifu. Inamaanisha nini, pastor? Katika maisha yako jifunze, soma neno, nena kwa lugha. Soma neno, nena kwa lugha. Njia ambayo unaweza hamisha neno la Mungu kutoka kwenye kichwa liche kwenye moyo, omba nalo na unaliomba kwa lugha. Hapo yani ni vigumu sana vile Roho Mtakatifu anaweza husika katika jambo, haswa jambo lililo na neno na likabaki hivyo hivyo. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa pili. Roho Mtakatifu akikutana na neno, uumbaji umeanza. Kitu kimefanyika. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza and then mstari wa kwanza hadi wa pili. Haiwezekani Roho Mtakatifu ahusike na kitu chochote kinachohusu neno la Mungu ikabaki hivyo hivyo. Hapana, hata Mungu karibu akwame iwapo una neno na hauna roho, au una roho na hauna neno, kuna mkwamo. Angalia ili andiko, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Unaona utasa unatokea wapi? Tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maji ni nini? Neno. Angalia mstari unaofuata. Hebu angalia mstari wa pili, mstari unaofuata wa tatu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Once neno limeshikana na Roho wa Bwana, uumbaji umeanza, kitu kimeanza kufanyika. Look, jenga mahusiano ya karibu sana na neno la Mungu. Jenga mahusiano ya karibu sana na Roho wa Mungu. Kwa kutembea kwako na Mungu, alama ni rahisi kuiacha. Look, unaweza kuwa Mkristo wa aina hii, Mkristo ambaye una neno na hauna roho.
Inamaanisha utakuwa na mwanga, yani nuru ipo, lakini hauna matokeo. You have the light but no results. Mkristo ambaye ana roho na hana neno, ona matokeo yake. Una roho na hauna neno, una kelele, hauna mguso. You have noise but no impact. Lakini Mkristo ambaye una neno na una roho Bwana na unavihusisha sana, neno ulilofunuliwa unaliomba sana kwa lugha ili Mungu alitende. Nisikilize, utakuwa na matokeo, utakuwa na mguso na utakuwa na mabadiliko. Mtu wa Mungu, Gideoni alitoka kwa vitu viwili, anasaga neno, anasaga ngano na anahusisha divai. Shika neno la Mungu kwa mkono mmoja, shika roho wa Mungu kwa mkono mmoja. Muhusishe katika maombi yako, muhusishe katika kutafakari kwako. Kila saa unapotamka neno la Mungu, ingiza kunena kwa lugha, anza kumhoji Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, ili neno nilifanyeje ili lifanyike kwangu kama lilivyoandikwa. Hebu geuza hili neno liwe mwili katika hali ninayoipitia. Mtu yeyote ambaye atataka mabadiliko ni lazima neno la Mungu na Roho wa Mungu ahusishe. Na mimi naona maisha yako yakipanda katika jina la Yesu Kristo. Hii utaiona vizuri sana katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza and then mstari wa 4, mstari wa 9 hadi 10. Ezekieli 37, dakika 3 tunafunga. Alihusisha neno la Mungu na Roho wa Mungu. Na nisikilize, mifupa mikavu, hali ngumu, hali tete ikabadilika likawa jeshi kubwa. Mungu alitumia silaha mbili tu ambazo Gideon alikuwa nazo kwenye pango. Kwenye pango, mahali pako pa maombi, usiende na manunguniko, nenda na neno, nenda na Roho, utatoka na Mungu. Kwenye mahala pako pa siri, usiende na kelele zingine, usiende na manunguniko, nenda na neno la Mungu, nenda na Roho wa Mungu. Muhusishe katika maombi na ufunuo wako, utatoka na kitu. Angalia hapa, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Unajua maana ya mifupa? Kitu kigumu, hali ngumu, hali isiyo na tumaini, hali isiyo nzuri, kitu kigumu sana. Roho wa Mungu amemweka pale Ezekieli. Ona alichomwambia. Cha kwanza, silaha ya kwanza, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Hakusema lia, hakusema imba, kabla hujaimba, kabla hujalia, kabla hujaomba, toa unabii. Sema neno langu, sema nilichoahidi. Toa unabii kwa mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Hakusema lilia mifupa hii, hakusema fanya uombezi kwa mifupa hii, iambie neno langu. Angalia kilichotokea, angalia mstari wa 9. Baada ya kusema neno, kinachofuata ni nini? Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Angalia alichofanya. Basi nikatabiri kama nilivyoambiwa, alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi. Naona ukiishi katika jina la Yesu. Anasema wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Hali ambayo ilikuwa haina tumaini, jamaa amehusisha roho na neno, vikasimama, vikawa jeshi kubwa. Ni ndoa yako imekufa, ni afya yako amekupa taarifa ambayo haieleweki, ni maisha yako ambayo hayana mkondo. Husisha neno la Mungu, husisha roho wa Mungu. Ombea hiki kitu kwa lugha, tamka neno. Nena kwa lugha, tamka neno. Nena kwa lugha, tamka neno. Nena kwa lugha, tamka neno. Sikiliza kila ambacho Roho anakuambia, kihakiki na Roho wa Bwana, and then fanya anavyosema. Matokeo yamepatikana. Ndio biashara ambayo Gideon alikuwa anafanya. Naona Mungu akikusukia na wewe katika jina la Yesu. And then namba 4, nini ambacho Gideon anafanya? Ni vitu vitano, nakupa cha 4. Tamani sana kuwa karibu na Mungu. Tamani, songa sana karibu na Mungu. Nataka unisikilize kwa umakini ninapomaliza. Tamani sana kuwa karibu na Mungu. Najua una ukaribu sana na watu, najua una ukaribu sana na vitu, lakini songa karibu na Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, Sikiliza kwa umakini na kitu nimekiandika hapa, nataka uone. Ubora wa dhahabu unapatikana inapoingizwa motoni. Hiyo ndio ubora wa dhahabu. Dhahabu ikitoka kwenye maji tu ni makapi, iingize kwenye moto na kemikali zake, ubora wako umetoka. Ubora wa mimea unapatikana ikikutana na udongo. Inaweza kuwa imesinyaa, lakini mmea ukakutana na udongo na ikapata maji, utaona umeamka, utukufu wake unapatikana. Unatoka anapokutana na uwepo wa Mungu. Ndio ubora wako utatoka. The best of you comes out when you encounter God. Siku ambayo utakutana na Mungu wako, kilichojificha ndani yako kitatoka. Kilichofunikwa ndani yako kinatoka. Kilichokaliwa ndani yako yani kinatoka bila wewe kujua. Ubora wa mwanadamu unapatikana anapokutana na Mungu. Sikiliza, miaka yote ambayo Gideon alikuwa ndani ya bango, sikiliza kwa umakini, nitakuonyesha andiko. Hakujua na ushujaa ndani. He never knew. Alijiona yeye tu, alijiona mtu hivi hivi tu, alijiona mtu wa kawaida, alijiona maskini wa kutupwa. Siku ambayo malaika alimtokea na amesimama mbele yake, akamwambia, e shujaa wa Israeli. Ubora wa Gideon ulipatikana baada ya kusimama na malaika wa Mungu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Tafuta kusonga karibu na Mungu. Umetukanwa, umeitwa majina, umedhalalishwa, wamekuvunja moyo. Usitafute mtu wa kukufuta machozi. Tafuta uwepo wa Bwana. Katika uwepo wa Bwana, hapo ndio utajua kwamba majina hayo yote wanakuita ni fake. Hapo ndio utajua kwamba hiki walichokufanyia sio mwisho wako, ni mwanzo tu wa kila ambacho Mungu anataka kufanya. Mradi unawatafuta watu, nisikilize, umepoteza ramani. Ubora wa mwanadamu unapatikana katika uwepo wa Mungu. Ndio sababu unaona ubora wa Yakobo. Yakobo anaishi maisha ya ujanja, wanamuita conman, tapeli, kwa sababu hajakutana na Mungu. Siku Yakobo alikutana na Mungu, jina lake likabadilika, wakamwambia, hey, unaitwa Israeli. Musa alibeba fimbo kwa zaidi ya miaka 30, asijue ni fimbo ya kufanyaje. Alijua ni ya kufukuza kondoo na mbuzi tu. Siku ambayo Musa alikutana na Mungu ndiye akaambiwa, alo, hebu irushe chini uone kilicho ndani ya hiyo fimbo. Fimbo ikawa ni fimbo ya muujiza. Haujui kilicho ndani yako mpaka utakapokutana na Mungu. Ng'ang'ana usonge karibu na Mungu. Unaweza kuwa una mume ambaye hajui thamani yako dada, ambaye anakuita majina kutoka kwa nywele mpaka kwa kucha, haijalishi. Songa karibu na Mungu. Atakwambia kitu ambacho hujawahi kisikia. Atakuonyesha kusudi lake katika hiyo ndoa. Atakuonyesha mpango wake katika maisha yako. Machozi yako yatakauka. Ubora wa mwanadamu upo katika uwepo wa Mungu. Angalia Gideon, malaika wa Bwana akamtokea. Unaona? Malaika akamtokea, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ushujaa uko wapi? Imewekwa under pressure. Miali ya uwepo wa Mungu ilitoa uoga, ilitoa ule ubaridi, ilitoa ile dharau, ikaleta ushujaa. Kwa mara ya kwanza Gideon anajaribu misuli yake, anasema yes, anaweza. Kwa mara ya kwanza hekima iliyokuwa imejificha ndani ya Gideon imetoka. Kwa mara ya kwanza utukufu uliokuwa umefichwa na mapepo umetoka. Gideon alibadili maisha yake kwa kukua pamoja na Mungu. Nguvu zako zitatoka utakapopatikana mbele za Mungu. Kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 7. Bora wako unapatikana utakaposonga karibu na mtu. That's why shetani anajaribu njia zote kupitia mateso akuweke mbali na Mungu. Changamoto yatapitia njia zote ya kuweke karibu na wanadamu. Watu watajitokeza watakaoonekana kukuhurumia. Usijali, usiwe na shida, tutasimama na wewe. Uongo. Gideoni aliposimama na Mungu, shujaa wa Israeli. Ushujaa wako unatoka katika jina la Yesu. Angalia Zaburi, tumalize, tunachelewa. Anasema huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Zayuni kila mmoja mbele za Mungu. Nguvu zako ambazo Mungu aliweka ndani yako zitatoka wakati ambapo utasimama mbele ya Mungu. That's where your strength is. Hauwezi ukajua nguvu zako. Hela haziwezi zikawa nguvu zako. Elimu ikiwezi ikawa nguvu zako mpendwa. Wazazi hawawezi wakawa ndio nguvu zako.
Biblia inasema wataenda nguvu hadi nguvu wote watakaoonekana Zayuni mbele za Mungu. Hakikisha umeripoti mbele za Mungu asubuhi, nguvu zako zimetoka, ushujaa wako umetoka. Gideoni siri yake ni hii. He had an encounter with God. Alikutana na Mungu. Na mwisho mwisho, fanya kitu. Anza kuchukua hatua. Chukua hatua. Umeongea na Mungu, umepata neno, umefanya hayo yote, chukua hatua. Hakuna jinsi Mungu atakwenda na wewe ikiwa unaongea tu. Hakuna jinsi Mungu ataenda na wewe ukiwa unawaza tu, unapanga tu. Mungu anaenda na wewe ukichukua hatua. Safari ya Mungu inaanza kwa kuchukua hatua. Angalia hili neno na tufunge. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13 hadi 14. Take a step. Mungu anacheleweshwa na wewe. Unatakana utoke hapa leo hii, nisikilize kwa umakini, usipoteze sentensi hii. Suluhu unaitafuta ni wewe ulionayo. The answer you are looking for, you are the solution. Wewe ndio suluhu ya jibu ambalo unalitafuta wewe mwenyewe. Itapatikanaje? Utakapochukua hatua katika neno, utakapochukua hatua kwa maarifa ulionayo, utakapochukua hatua kwa hekima ambayo Mungu amekupa. Fika mahala choka kuandika, fika mahala choka kukisoma tu. Fika kiwango cha kuchukua hatua. Angalia ile andiko vizuri uende nalo nyumbani. Gideoni akamwambia, unaona Gideoni ana maarifa kweli. Jamaa ana vitu ndani lakini hafanyi kitu. Gideoni akamwambia, anamwambia malaika wa Mungu, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?" Gideoni anamuelimisha Mungu. Songa mbele faster faster kidogo. Yako wapi matendo yake ya ajabu? Kumbe unajua Mungu ana maneno ya ajabu. Yaani anajua Mungu ana matendo ya ajabu, lakini hajawahi muhusisha. Waliotuhadithia baba zetu wakisema, songa mbele. Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Kumbe unajua ni yeye aliyekutoa Misri. Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Angalia jibu la Mungu. Angalia alichomjibu Mungu. Mungu hakutaka kuendelea na story hii. Mungu alimwambia kitu. Bwana akamtazama. Mungu anakutazama. Ambia jirani yako Mungu anakutazama. Biblia inasema Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Hakusema nakuletea uwezo kutoka mbinguni. Nenda na ufunuo huu. Nenda na neno hili. Nenda na mafunzo haya. Nenda na mpango huu. Enenda na uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Mungu anasema umelalamika vya kutosha, umejipanga vya kutosha, umeeleza vya kutosha, umeomba vya kutosha. Unafanya nini? What are you doing? Umepanga vitu vingi, umeeleza vitu vingi, umelia vitu vingi, umeeleza watu wengi sana. Lakini swali ni hili, unafanya nini cha kukutoa? What are you doing? Mungu haendi na bla bla, mpendwa. Mungu anaenda na wachapakazi. Mungu hutembea na wanaotenda. Marko 16:20. Unataka utembee na Mungu? Fanya kitu. Usiwahi sahau hilo neno. Kama unataka utembee na Mungu, fanya kitu. If you want to walk with God, do something. Mungu ataenda na wewe kwa sababu unalia. Mungu anaenda na wewe kwa sababu kuna kitu umefanya. Ukitaka kwenda na Mungu, fanya kitu. Ona ili andiko. Nao wale wakatoka. Wakafanyaje? Nisikie ushahidi hapa. Wakafanyaje? Sio kwamba wakakaa, sio kwamba wakahubiri, sio kwamba wakalia. Nao wale wakatoka, wakamuhubiri kote kote. Bwana akitenda kazi pamoja nao. Hawezi akatenda kazi na wewe kama umekaa. Wakatoka. Kwa Kiingereza anasema, and they went forth. They went forth preaching everywhere, and the Lord was working with them, confirming their word with signs and wonders. Mungu anangoja ufanye kitu kaka. Michoro ni mingi, mipango ni mingi, mafunuo ni mengi, maandiko ambayo umeyadunga kwenye vichwa hapa, Waamuzi hapa, Hesabu hapa, Kutoka hapa, Mwanzo hapa, Wakolosai hapa. Hii yote haitakusaidia. Fanya kitu. Do something. Hiki ndio Mungu anataka kwako. Umeombea mwanao, fanya kitu. Mungu anataka kitendo chako kiwe mtaji ya kuchochea kila ambacho atakubariki. Alikuwa anangoja tu kitendo. So huwezi kaa tu ya kwamba nimeliombea hili swala. Nimeliombea, najua Bwana atatengeneza njia. Ujue naye najua shetani naye atainua vita vingine. Lakini fanya kitu. Chukua hatua. Mungu alipomwangalia Gideon akamwambia Gideon, hii mafunuo yote unayejaribu kunifundisha, unajua mimi sina shida, wewe ndio una shida. Nenda sasa. Gideon akasema unasemaje? Akamwambia nenda tu na hiyo, hata ile tu ya kwamba niliwaokoa kutoka kwa mikono ya wa Misri, nenda tu na hiyo inatosha. Na Gideon akaenda nayo. Mwisho wa siku hakuhitaji hata watu maelfu, alihitaji watu 300 tu. Utashangaa utakapochukua hatua. Hauhitaji hizi mamilioni zote ambazo umeweka kwa akili. Frame ni milioni 6, kuweka vitu ndani ni milioni 15. Hizi zote zinakudumaiza. Chukua hatua. Utashangaa amepatikana mtu anasema na mimi nataka kukuunga mkono. Utashangaa na mwingine ametokea, na mwingine amekitokea. Kesho umepanda. Chukua hatua, fanya kitu. Do something. Fanya kitu ambacho kitakusaidia. Ningesema ya kwamba nimekaa naomba, naombea huduma sasa. Niliomba, nikaomba, nikakemea mapepo ya ziwa Victoria, ya mlima Kilimanjaro, niliyakemea yote. Mungu akaja akaniambia imetosha. Sasa nenda kwenye eneo, nenda kwenye eneo huduma. Chukua hatua.